BIN K TV. Yes, umesema utakuwa baadaye zoezini.
Yeah.
Okay. Kile wibi soshi pale G1.
Yeah.
Napafahamu sana pale. Siku moja nilikuwepo pale. Vipi lakini kuna swali fulani la kiuzushi uzushi hivi. Nyago Man bwana ni kijana ambaye mstaarabu, mcheshi sana nini, lakini bwana kuna sifa fulani watu wanasema nayo. Mtu yote akisaini contract mwanamke pale kwenye group anataka kuwa naye, anataka kumwoa, lakini sio hao tu, isitoshe hata pembeni pembeni huku kuna caption ambazo anaposti kwamba anapata mtoto mpya. Kwa hiyo Nyago Man huwaga anachukua mtoto yote mpya mpya, na wewe ninavyokuona unavyong'aa unapokwenda Kiriwi pale, sijui itakuwaje. Unasemaje, uko tayari na wewe utakuwa naye au vipi?
No, siwezi nikaa naye. Siwezi nikaa naye yani.
Da. Kwa hiyo utawezaje? Maana yeye ndio CEO pale, akikwambia kitu utakubali tu au?
No, sio kila kitu unakubali. Inabidi mengine wewe unakataa.
Lakini natumaini kwamba katika masharti ya wazazi hayo nayo yalikuwa ni masharti makubwa sana eti.
Yeah, alikuwa na masharti makubwa kwa sababu ananiambia sijui sitaki mambo ya wanaume, sijui sitaki mimba hapa. Yeah.
Yote hayo alikwambia. Kwa unapokwenda Kiriwi pale unajua kwamba nyumbani hawataki mimba, hawataki wanaume, utajikingaje sasa?
Yeah, itabidi nijistiri mimi mwenyewe, nisiwe na sijui, yeah. Nisiwe na kubali kubali wanaume ovyo ovyo.
Kwani leo una mwanaume?
Ninaye lakini yeah, hivyo.
Unaye amekuruhusu uimbe?
Yeah, ameruhusu mimi.
Da, bwana, kama yeye mwenyewe msanii anaimbia wapi?
Yeye mwenyewe msanii. Yeah. Siwezi nikasema.
Mbona umemficha? Umemficha vipi yani?
Yeye like, yeah, simshajua kama ni msanii lakini siwezi nikamsema. Siwezi nikasema kundi yake.
Okay. Yeah. Imetokea sasa. Umekuja na ujauzito, wazee watafanyaje?
Yaani anaweza kaninyonga. Anaweza kaninyonga. Maana sikutimiza masharti yao.
Okay. Yeah, hata mimi mwenyewe nakushauri kama unaenda kuimba mziki, imba mziki tu. Usifanye mambo mengine.
Yeah, yani pale nafuata tu muziki, sikufuata mambo mengine.
Yeah, ila sasa umesema mtu wako naye ni mwimba mziki, sijui yupo Kiriwi, mimi sijajua sasa.
Ni siri yangu hii.
Maana akiwepo pale bwana, si ndio utakuwa muda mwafaka huo mkienda zoezini mnaonana kule au?
Amna, si kila mtu anakuwa na msingi zake.
Okay. Yeah. Interview hii baba ataona, mama ataona, unawaambia nini?
Nawapenda sana wazazi wangu.
Napenda sana.
Ndio.
Okay. Yeah, kitu cha kuwashauri hata wazazi leo, kuambia leo.
Ja kuwashauri ni wazidi, yani wazazi wote wazidi kuwa na yani kama vile mtoto anataka kitu au anamwachia tu. Yeah, kama hivyo.
Yeah, wao wanamwacha huru. Yeah, unajua lakini watoto wakiachiwa na wenyewe kuwa huru inakuwa shida.
Yeah, kuna baadhi wanakuwa wauni. Ukimwachia sana anakuwa muhuni. Hakusikilizi hata wewe mzazi wake.
Yeah, turudi basi katika ule wimbo ambao utafanya nani video yake, utafanya video yake. Ule wimbo uliimba kama nani?
Mimi niliimba kama mtoto.
Yeah, Follow aliimba kama nani?
Alimba kama babu anakuja kunioa mimi.
Kama babu.
Yeah.
Du. Kwa maneno yako yakoje kwenye ule wimbo?
Yaani ninakataa tu kuolewa na mzee.
Unakataa kuolewa na mzee.
Yeah. Yeah.
Yeah, huoni kama video itakuwa nzuri sana?
Ah, inaweza kuwa nzuri kwa sababu ningekuwa chini naridhia kutoa video ningetoa.
Okay.
Lakini siwezi nikatoa tena video.
Huwezi kutoa tena video.
Yeah.
Yeah, kidogo basi ya ulivyoimba.
Yeah. Na wachanike obe ole chef de quartier aine nike obe ole sholo habite. Yeah, kama hivyo.
Du, ewane. Zedi baby, Zedi uko vizuri sana.
Asante.
Du. Zedi, mimi natumai kwamba bwana hapo mbele sijui itakuwaje. Wewe utakuja kumfunika Rebo, utakuja kumfunika hata baby star Shani yule.
No, Shani siwezi nikafunika.
Kwa nini huwezi kumfunika Shani?
Kwanza Shani, tuseme Shani mimi nampendaga sana kwa sababu yeye ndo tuseme yeye ndo alitupa nguvu sisi wasichana kwanza kuimba. Yeah.
Yeah, hivi ulivyosikia ile ngoma ya Gwagude, wewe kama wewe ulionaje Shani alivyoimba pale? Aliimba vizuri au aliimba matusi sana hivi?
Alimba vizuri, sema nyimbo ilikuwa ya matusi. Yeah. Alimba vizuri.
Kama wewe ulionaje?
Nilipenda sana na mimi nitamani kwa vile.
Du, na ungeimba matusi.
Na usingeimba matusi, lakini nilipenda alivyoimba.
Matusi tu ndo alikosea bana.
Okay. Lakini nilisikia baada ya kuimba Shani alipigwa sana kwao.
Ah, hilo mimi siwezi nikajua.
Yeah.
Siwezi nikajua kabisa.
Na wewe ukiimba wimbo mbovu mbovu hivi au mbaya mbaya nini, wazee watafanyaje?
Ya, wanaweza kanipiga. Anaweza kanipiga.
Wanaweza kukupiga. Yeah. Kwa unatakiwa uimbe vitu vile ambavyo ni vya msingi msingi.
Ya, kama hiyo.
Okay. Kwa wimbo huo Rebo naye pia alikuwepo.
Wimbo gani?
Huo wimbo ambao mliimba.
Ya, Rebo alimba kama mama.
Aliimba kama mama.
Ya.
Okay. Ah. Yes. Basi poa. Zedi, unaweza ukatuambia nini au kaambia mashabiki wote nini kwa muda huu, kwa sababu unajua leo ndo mashabiki wamekuona na wanahitaji kuona kazi zako sasa baadaye.
Ya, cha kuwashauri kama wasichana wenzangu wajitume. Ya, wajitume. Kama ninavyojituma mimi.
Darasa la ngapi unasoma?
Nasoma darasa la 3.
Tatu. Du, kama miaka mingapi hivi imebaki upate diploma?
Miaka 3.
Miaka 3 imebaki.
Yeah.
Ya, utapambana kwa miaka 3 hiyo au?
Naweza nikapambana. Sema haya mambo ya kwenda Marekani yanaweza yakacancel mambo.
Okay. Sawa, ila ukifika kule si unaweza ukasoma tu sana.
Ya, naweza nikaendelea lakini muziki siachi ngo.
Hata uwe wapi lazima uimbe.
Lazima niimbe.
Du. Yeah. Natumai kwamba tukiwa tunamalizia malizia kutoka kwenye mic, unaweza ukaongea nini, kitu gani cha mwisho unaweza ukakiongea?
Cha mwisho kuongea kama nini yani?
Yaani neno la mwisho hivi tukiwa tunakuacha.
Ah, mimi sijui nitasema nini hapo. Sijui.
Okay, basi poa, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Okay, Zedi baby.
Ya, kama hivyo.
Naona una bangili fulani zimekupendeza sana. Nikiangalia pia koti yako hiyo na cheni. Du.
Asante.
Alafu pia una tabasamu la kuvutia. Eh?
Yeah.
Okay, poa, pamoja sana Zedi.
Asante.
Okay.
BIN K TV.